Naibu Rais William Ruto na wandani wake leo walipiga kambi katika kaunti ya Kericho ili kupigia debe sera za Hustler Nation wakijiandaa kwa kura ya mwaka wa 2022.
Kura zenu mkawa watu wangwana.
Naibu wa rais alionekana kukashifu chama cha ODM kutokana na matamshi yaliyotolewa na kiongozi wa wachache katika seneti James Orengo kuwa rais akome kuchukua mikopo zaidi. Naibu wa rais akisema kuwa ODM wako safarini kujiondoa kutoka maelewano chini ya handshake.
Ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mmekaa, kaeni polepole, na kama imekuwa ngumu pia mnaweza kuondoka, lakini muondoke polepole. Hakuna haja ya kutupigia makelele, kwa sababu tunajua njama yenu. Muko na njama ya kuondoka, lakini mnataka kuanzisha vurugu kwanza kabla hamjafunga safari.
Wandani wa Ruto wanadai kuwa wanachama wa ODM wamekuwa kimya wakati mambo yakienda mrama, naye mwandani mpya wa rais Isaac Ruto akisema sera zake za kuinua uchumi na za naibu rais zinawiana.
Mungu ni mkuu sababu Orengo amefunguka macho na ameanza kuongea ukweli. Shida anaongea ukweli kwa mazishi. Akiingia bunge anaambia Uhuru na Raila wafuate katiba na wafuate court orders. Lakini akipata court order kwa Senate ya kung'oa watu, ndiye wa kwanza kukaidi hiyo court order.
I'm not here because you are Ruto and I'm Ruto. No. I'm here because your ideas are okay for this republic.
Mrengo huo wa Tangatanga sasa unasema Raila Odinga ni wa kulaumiwa kwa kuleta mchakato wa BBI ambao umelemaza shughuli ya maendeleo ya serikali ya Jubilee.
Nafasi ya kufanya kazi zaidi ya milioni 1 zingepatikana, mkasema hiyo sio priority. Mkatuambia ingine inaitwa kubadilisha katiba ambaye italete nafasi moja ya prime minister na ingine sijui ngapi ya wabunge ndio priority. Hiyo ndio sababu ile nafasi haijapatikana.
Friends from ODM, tuwaambie wazi, hamuwezi kuepuka makosa ya kiuchumi ya Kenya kutoka 2018 mpaka saa hii, kwa sababu nyinyi mliingia ndani na mkasema serikali ya 2018 kwenda mbele ni ya Uhuru na Rao.
Mrengo wa naibu rais umeendelea kupinga siasa za kuchagua rais kwa njia ya kabila, wakisisitiza kuwa wananchi wamchague kiongozi wanayempenda kutokana na sera na sio kabila. Giverson Maina, K24, Nairobi.